Ufunguzi wa maduka, lakini mainly nimefika hapa kwenye hili duka la LC Waikiki ambalo ni jipya.
Okay.
Kwa huu msimu nadhani wa sikukuu Idi kutakuwa na pia ya Pasaka.
Pasaka.
Kwa watu waje kufanya shopping kwa sababu kuna discount kwa ajili ya hizi sikukuu, na mimi nimefika kushuhudia hilo kwenye hili duka la LC Waikiki. Kama unavyoona vitu vimetapakaa, mtoto mkubwa, mtu mzima, wewe sijajua sasa mtu mzima mtoto
Jana.
Mi mzee.
au mzee fulani kijana kabisa.
Umo umo. Kitu gani ambacho pia umejionea cha special ambacho mara nyingi tunaona maduka mengine yanafungua na wewe imekuja kukusurprise leo hapa?
Cha kwanza ni quality ya nguo na bei, yani vimepishana. Quality kubwa, bei ndogo. Manake wame maximize quality afu wame minimize issue ya cost.
Unachukua nguo za shilingi ngapi leo?
Nini ambacho nazingatia?
Leo nadhani kwa mara ya kwanza tutafanya shopping. Sijawahi kufanya hivyo. Tutafanya shopping ya 500,000.
500,000, no? Okay.
500,000.
Nini ambacho nazingatia Dulla kuja kufanya shopping? Yaani wewe kitu gani ambacho ukiona hapa kimemiss ndo unaenda kufanya shopping? Au mpaka nguo zianze kuchanika na nini?
Hapana. Ni updates tu. Mfano saizi msimu wa sikukuu. Sikukuu siku zinapopia karibia sana, sehemu nyingi bei zinakuwa zimechangamka, ushaelewa? Ila mimi nimewahi hapa kwa sababu ni sikukuu na naweza nikapata kwa price kabla ya sikukuu. So chungu cha ngapi?
Chungu cha sita.
Cha sita, maana kuna siku kama 24 hivi kuelekea sikukuu. Kwa hiyo kuitako ile sikukuu.
Mbona mapema sana na Ramadhani? Naamini Idi bado. Au kikaribia Idi pia unakuja.
Kama nilivyosema updates ni kawaida. Ukizivaa za sikukuu kesho, maanake sikukuu ikaribia utakuja tena.
Okay. Sawa, leo bwana Dulla, mimi nataka nikuingize kwenye kitu kidogo. Leo kulikuwa na mechi chezo ile ya Simba na Yanga. Kuna taarifa hiyo?
Kabisa. Nilikuwa na taarifa na tiketi tayari tulikuwa nayo.
Eh?
Kuna tiketi tayari tulikuwa nayo. Sasa sijajua kwamba itachezeka au haitachezeka. Naona wengine wanaposti tukutane uwanjani, wengine washakataa. Kwa hatuelewi mpaka saa hizi tuende tusiende.
Wewe uko upande gani Dulla? Simba Yanga.
Kwenye Simba Yanga. Kwa leo nadhani natetea mkeka.
Mkeka wako umekaje?
Mkeka wako umeweka.
GG.
Kila mmoja pate goli. Sawa Dulla, ukiwa kama mdau, tukio likitokea kama hili na tuko kwenye dunia ya utandawazi sasa hivi, nini ambacho kinakujia kwenye kichwa chako ukiwa kama mdau, ni shabiki wa mpira?
Kila ambacho kinakuja, unajua saa hizi timu zina kama zinapishana uwezo, kuna wengine wanaamini uchawi, wengine wanaamini nini, ushanielewa? Kwa hiyo kuna muda, kuna sijui ni wapi niliona watu wanamkataa refa. Sasa sijajua kama refa anaweza akaamua matokeo serious. Yani sidhani kama refa anaweza akaamua matokeo kweli. Sababu kama mmefunga watu 5, hata aweke penalti 3, si bado itakuwa 5-3.
Bado.
Kwa hiyo mimi sidhani kama, nadhani soka lilikuwa limeelekea pazuri. Kwa hiyo dabi ilikuwa lazima ichezwe kwa sababu watu wamejiandaa, wameweka nguvu kubwa.
Kweli.
Njoo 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 Leonardo.
Mwananchi
Anachokisemea TX.
Sasa huyu mwananchi tunamjua kabisa Leonardo ni mwananchi.
huyu mwananchi
Njoo njoo hapa, ingia.
Oh.
Ndio.
Na wakati haujafika hapa amekukandia sana.
Ndio.
Anasema huyu dogo bwana siku zote akichelewa kwenye kazi ujue atakuwa amelala Kibaha.
Kibaha kivipi? Au ni lugha ya mficho?
Hujalala mjini, yani umelala Kibaha.
Alafu anasema unaogopa kuja Waikiki kwa sababu wewe nguo zako unategemea zile za Karume. Hebu tueleze uhalisia.
Kiukweli kwanza umegusa swala zuri sana. Kama tulivyoanza kuhusu LC Waikiki, tulisema kwamba nia yetu kubwa ni kila mtu aguswe. Masuala ya bei tukapunguza bei, yani vitu very affordable. Maduka classic, vitu very affordable. Wengine wakasema oh, sijui labda mlimani mbali, sijui wapi mbali, akasema sawa, tunagusa huko huko Morocco. Kwa leo tumekuja hapa Morocco Square rasmi tunazindua duka la LC Waikiki kwenye jengo hili.
Okay, ni kweli unavaa
Okay.
Kwa hamna visingizio eh?
midosho, yani unaogopa kuja sehemu kama hizi?
Hivi umeona mimi nilivyotupia hivi?
Sasa ndio tueleze sasa. Ndio tueleze.
Vitu vyangu ni LC Waikiki, viatu Flow.
Flo, ni nguo ya bei gani ambayo unaoshia kununua yani kwenye maisha yako?
Bei zangu ni za LC Waikiki.
Ngapi?
PTI ni umo utaona pale, unaona shirts zile 39,000, unaona pale trousers.
yani wakishawaga watu ni Kiingereza.
Sikia Leonardo, last time tulikutana ilikuwa maeneo ya Fire, kuna brand yenu nyingine pale.
Ndio. Ndio.
Iko pale, kuna duka lingine. So unahisi utofauti wa duka lile na duka hili ni nini?
Okay, kwanza kwa price range zipo vile vile, usafi vile vile, AC safi, maduka yanang'aa vizuri. Nadhani ni location tu.
Okay.
Okay.
Kitu gani ambacho unazingatia?
Kwa sababu standard hiyo ni brand ya kimataifa. Kwa hiyo kuna standard zake za inatakiwa iweje.
Mvaa kwanza hicho.
Kuna standard zake za maduka inabidi yaweje.
Wewe kwanza.
Kwa hiyo usai huo upo maduka yote, labda location tu ndio tofauti.
Sawa, nini ambacho nazingatia kuja kufanya? Tumeuza Dulla hapa. Dulla akasema yeye anafanya update. Yaani akiona kuna brand moja imekuja mpya, lazima anunue. Yaani kila brand atakao kuja. Wewe nini ambacho unazingatia kuja dukani kufanya shop?
Lakini pia Ali, kwa kujiazia hapa hapo, Dulla yeye amesema leo anatoka na mzigo wa milioni 3.
500,000.
500,000 eh? 500,000. Sasa Leonardo, najua bana begi sasa hivi lipo.
Ndio.
Umeshinda juzi milioni 30.
Najua tutatoka na mzigo wa kutosha. Wewe umepanga mzigo wa kiasi gani?
Huyu amesema shilingi ngapi? 300,000.
5.
5.
Tano, nimesema tano. Sasa nikisema milioni 5 ndugu yangu, sinakuwa nimenunulia tuzo nguo.
Mimi nitachukua kama umechukua shilingi ngapi? 500,000.
500,000
Mimi 500,000 na 10,000.
eh.
Ongeza 10,000. Kwa nini?
10,000 tu. Sasa kamwili kadogo nanunua manguo 900 ya nini?
Kwenye hilo hilo kuna swali moja amekuuliza Ali zuri sana.
Ndio.
Wewe ni mchekeshaji bora wa wachekeshaji wote hawa Tanzania.
Ndio, akiwemo Dulla eh?
Niweke hivi.
Dulla mbona unacheka?
Akiwemo Dulla. Umeshinda milioni 30.
Mimi sidhani kama iko hiyo.
Before kuwa na ushindi na kupata fedha kama ambavyo unapata sasa hivi maokoto, ulikuwa una uwezo wa kufanya shopping ya kiasi gani?
Ndio.
Yaani ukisema leo mimi naenda kufanya shopping, unaweza ukaspend shilingi ngapi ama inatokea automatic? Na baada ya kuwa mshindi, maisha yamekuwaje? Au ndio hivyo unavalishwa tu na maduka utoe hela?
Okay. Mara nyingi hivi shopping zangu ni za uhitaji. Ndio nasemaga msanii usionekane na nguo moja mara nyingi. Kwa hiyo unakuta kuna show, naenda nafanya shopping ya nguo za show na nyinginezo.
Ni show ya kuchekesha.
Ehe, hasa nikienda na madam pale. Wewe unaweza ukaenda na budget ya 200,000 mkatumia 500,000. Sio kwenye nguo zake, nguo zangu. Kwa hiyo anapenda nipendeze zaidi. Kwa hiyo hamna budget specific na hamna muda specific. Mara nyingi ni show show, ila ukienda unanunua na vitu extra.
Anakusaidia kuchagua nguo kwa nini?
Ya, na ni shape. Sasa kama mwili unakuona kanakuja. Kwa shape tu mavazi mpaka mwili pia.
Nakumbuka sasa hivi Leonardo ni pair, amekuja na wife eh. Unajua lazima ondoke na nguo za
Sasa nani Dulla, umesema huamini kama Leonardo anaweza akawa mchekeshaji bora.
Na
Yaani hiyo kauli arekebishe. Huyu kasema ni mchekeshaji bora kuliko wote.
Kwa wachekeshaji wote.
Wachekeshaji wote.
Kwa
Wote.
kwa mwaka huu.
wachekeshaji wote kwa mwaka huu. Mimi niiweke sawa. Niseme amepewa tuzo ya aina hiyo.
Ila uhalisia.
Ila astahili.
Mimi sijasema ustahili. Nimesema kwamba yaani huyu kakuita kwamba ni mchekeshaji bora kuzidi
Wachekeshaji wote.
Kwa wachekeshaji wote, sio kwa wachekeshaji
wachekeshaji.
Kwani kama kachukua tuzo ya mchekeshaji bora?
Kwako sio kweli.
Nimesema kapewa tuzo hiyo au kachukua.
Au unaweza kusema kwa mujibu wa tuzo ni mchekeshaji bora.
Amepewa au sikia
Au iweke hivyo kwamba kwa
Kwa mujibu wa
Dulla.
mujibu
tuzo
Yaani kapewa hajatunukiwa, si ndio?
asi ndo kuchukua
Yaani kwamba hastahili.
Anastahili ama hastahili?
Anastahili au stahili kwa maana hiyo?
mpaka kapewa, maana yake watu wameona anastahili.
Wewe unaonaje?
Mimi sasa mimi mwandaaji eti jamani.
Wewe si mchekeshaji.
Mimi sasa nitaona mimi jamani.
Kuna sehemu kawapiga hatua kidogo, kawapiga step hapo.
Katupiga saizi kiuchumi.
Ila kiuchekeshaji?
Saizi.
Kiuchekeshaji?
Kiuchekeshaji tunaona wachekeshaji ni wengi bwana.
Dulla, yani inamaanisha kwamba Leonardo ni bora kuliko Dulla.
Mpaka waliokosa eh? La, sidhani.
Unathibitisha hivyo?
Wewe sema ime. Eti ni bora kuliko mimi.
Hili swala la kwako.
Ngoja nimuulize.
Hili swala la kwako Dulla. Wewe ndio utakiwa ujibu, afu naye atajibu.
Kwamba yeye ni bora kuliko mimi.
Wewe
Tuzo ndo inasema hivyo.
Wewe unasemaje?
unasemaje?
Mimi sasa siwezi nikasema eti yeye ni bora kuliko mimi.
Wewe na Leonardo ni bora. Wewe na Leonardo.
Sasa jamani, si ndo tuzo imesema.
Ukijipima.
Sisi tunakuuliza wewe ukijua.
Ukijipima.
Nikijipima mimi noma. Mimi noma.
Sawa. Okay.
Leonardo pia aliulizwa hilo swali.
Leonardo.
Alisema ajibu yeye.
Wewe unahisi wewe ni bora kuliko Dulla?
Au ni kwa mujibu wa tuzo tu?
kuna sehemu na sehemu. Kwenye content creation ana vitu vingi zaidi. Ya, kwenye stand up labda matangazo huku na mchapa nice.
Okay. Unamchapa?
Yeah. Yani kwenye clip mbaya zaidi, ana creativity nyingi, alafu frequency ya kupost ipo nyingi zaidi. Mimi nasikiliziaga sana kidogo
Kwa hiyo haudeserve wewe hiyo tuzo.
kwenye clip content, kwenye content creation.
Yaani wewe
Tunazungumzia kwa
Lakini kiujumla sasa ukisikia content creation, stand up, stand up yote miguu miwili, Kiswahili Kiingereza, ukisikia
overview.
Si ndo hicho nilichosema, labda kwamba kwa issue ya lugha.
in general sasa.
Sawa?
Sio lugha tu.
Mimi Kiingereza najua ila sio kukichezea.
Unajua ukifanyaje?
Sawa. Nikiwarudisha kwenye hili hili ambalo limewakutanisha
Kabisa.
Yeah, nashukuru sana.
hapa, ambalo pia ni la msingi zaidi. Inaonekana watu wa comedy hawajui kuvaa ama sometimes sio wakali kwenye mavazi, na wengine wanaonekana hata hawajui kujibrand. Kwenye hili ambalo ni la duka na ambalo mmepata nafasi, watu waitegemee picha ya namna gani kwenye uvaaji wenu, na mnahisi wametumia vigezo vipi kuwapa ubalozi au influencer kwenye masuala ya mavazi, wakati huku huenda jamii inaona tofauti kabisa?
Kwa Dulla jamaa vizuri hapa.
Ndo nilikuwa nasema hata mngeshusha hata kama ni kamera tuone kweli hatujapendeza jamani.
Kiukweli tangu nianze kufanya kazi na LC Waikiki nimekuwa nikizingatia sana mavazi. Kwa sababu kwanza ni brand ambassador, ni image, alafu pili nimeanza kupenda kuvaa.
Imeni influence hadi mimi. Mimi kazi yangu ni influencer, kuinfluence watu, lakini LC Waikiki wameanza kuni influence mimi. Napendeza, navaa vitu vizuri na mwili una support.
Okay.
Na kuna mtu pia ananisupport kama mnavyoona, naye ameshaanza kutafuta nguo.
Uko wapi? Mbona umeweka mbali sana?
Ameenda kwenye nani kuangalia nguo huko.
Ah, sasa siaje hapa. Na nini?
Duka atakuja.
Na kwako utaanza na duka.
Kwa hiyo sisi kama mimi kama influencer wa LC Waikiki, mimi na familia yangu tumeshaanza kuwa mfano hai wa wateja. Tunazunguka kucheki vitu vizuri.
Nini ambacho unazingatia ili uweze kupendeza?
Cha msingi ni vae za kiume. Hicho cha kwanza kabisa.
Sasa mbona unavaga sampe madera nini au kwa sababu
Alafu sitawahi kuona hicho kitu labda kwenye ndoto zako.
Tumekuona juzi lakini umetia di makeup nani Leonardo. Umetia na wigi kabisa like huko juu ya meza unaongea nani au hii clip ilikuwa ya kwako?
au aimalizia kwanza swali langu. Unazingatia nini? Nimesema za kiume?
Kwanza lazima iwe nguo ya kiume, alafu pili inifit vizuri. Mimi kuna kitambo nilikuwa napenda kuvaa baggy clothes, zile mashati makubwa ya zamani, unajua zile. Lakini sasa hivi navaa zinazonifit kwa sababu kamwili kamekuja. Kwa hiyo napenda kuvaa. Lakini pia navaa zote za kiujana, alafu pia na za kiutu uzima.
Okay.
Yeah.
Namuuliza Dula hili swali. Dula, ili uweze kupendeza lazima una nguo mpya au ni kodi?
Nadhani mipangilio. Unaweza ukawa ni zile zile, kuna ya zamani unaitia katikati, unaelewa? Kwa sababu kubadilisha kila saa nguo mpya, juu unaweza ukaweka mpya, chini ya zamani, unaelewa?
Yeah.
Chini ya zamani juu mpya, au juu chini ukaweka chini kiatu cha zamani huku juu kote,
Ukiweka vyote kwa pamoja
Au sivae kabisa.
au ukiweka vyote vipya. Au ukiwa uchi utapendezaje na wewe?
Au usiweke kabisa.
Kwenye category mchekeshaji anayependeza kuliko wote.
Okay.
unahisi angechukua nani?
Nani angechukua?
Wewe ningenyimwa watu wangepiga kelele. Ningenyimwa.
Yaani kati yetu au na wengine.
Wote.
Wote.
Katika mtu huaga anajitesa kuvaa ni Saidi.
Anajititi.
Kwa nini? Ana complicate.
Anatesa. Yaani sio complicate, anapenda kuvaa.
Kwa hiyo jamaa atashinda yule.
Nice, yeah.
Sasa Dula, mbona unasema wewe?
Huyo bwana yeye naona kama ananitupa kila saa.
Kwa hivyo sasa inabidi kwanza Jumatatu nimlete hapa LC Waikiki mpya hii Morocco Square, yeah, aje kujua.
Saidi eh?
Jamaa anakuonaje Dula?
Au sio ananionaje bwana? Yaani kupendeza kote huko bado unamtaja Said Said.
Sasa si uhalisia.
Eh?
Uhalisia.
Kwenye kuwaka mimi nahisi tuzo.
Kwani wewe
Ila kuanzia saa hizi. Kwa sababu nahisi ni tumepata nafasi ya kupata sehemu kama hii LC Waikiki. Tukisema tuendelee kuacha kama apendeze Said Said tutakuwa waongo sasa.
Lazima tumuonyeshe kwamba tupo sehemu nzuri na Saidi.
Lazima tuoneshe tofauti.
Hivi Leonardo, huyu ni shemeji?
Huyo.
Huyu ni shemeji yetu mdogo wangu.
Yeah.
Unaulizia wazungu Ulaya.
Sasa nyosha maelezo Dula.
Yeah, of course.
Karibu karibu shem. Karibu karibu.
Nataka wajue uwaga, mfano swali kubwa wanasema
Karibu ndio simama.
Kaa kwa hapa hapa utanilaumu.
wanawake
Kwa nini asikae hapa?
Okay, akae hapa, akae hapa.
Asa kakulaumu.
wanasemaga mara nyingi wanawake wakiwa wanawapa wanaume zawadi watanunua boxer, watanunua soksi, vesti
Na mkanda labda.
na mikanda, yani vitu ambavyo pia bei rahisi rahisi, lakini inasemekana wanaume pia wanasahau sana kununua hivyo vitu, wanajisahau yani mpaka vinaisha vinatoboka na vitu vingine.
Mbona unamsaidia kuiba huyu?
Wewe kama Mama Leonardo, experience yako kwenye kununua baadhi ya nguo za mpenzi wako, ama haujawahi kufanya hicho kitu, na ukifanya ni kitu gani huwa unamnunulia mara nyingi?
Sogea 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 sogea. Kwanza jitambulishe kidogo basi, ndo shemeji kweli?
Ya, ndo mimi. Kwa majina naitwa Lucy au Luaivan Instagram.
Mimi nilikuwa nataka wadhifa wako kwa Leonardo tu.
Mkewe.
Ah, mkewe.
Mmeshafunga ndoa?
Yaani tayari kichwani yani.
Hiyo ndoa ya mchongo hiyo.
Okay. Leonardo hapendi nguo za namna gani?
Hilo la
Anamalizia kujibu kwanza.
Haya haya, video sawa.
Kwenye swala la nguo, mi nimemkuta kitofauti.
Okay.
Kwa hiyo nilivyoingia mimi nikatamani yawe tofauti.
Kambalisha.
Yeah.
Kwa kumbe sio LC Waikiki ni shemeji ndo kaugeuza.
yaani shemeji kakutana na LC Waikiki. Kwa wote wameshirikiana kunibadilisha.
Okay. Sawa. Video uliuliza swali hapo.
Niliuliza nikasema ni aina ya nguo gani ambazo kwanza ushakuwa ni mtu wa kumfanyia shopping za nguo, na ni aina ya nguo gani mara nyingi huwa unamnunulia?
T-shirts na mashati ya mikono mirefu
Yeah.
Makubwa, mabwanga.
ya kawaida. Navaa large.
Na boxer. Kuna boxer alinikataza kutumia.
Boxer hizo.
Alinikuta boxer za draft zile unazijua zile. Yeye ana boxer zake moja 10,000, mimi nishazoea tatu 10,000. Kwa hilo swala amenisaidia.
Okay.
Yeah.
Sawa, mko hapa leo kwa mfano unanunua nguo nyingi na amependeza hapa. Nini ambacho unatamani leo hapa au anunue leo hapa kutoka LC? Ambao unaona hana nyumbani. Mwambie kabisa.
Kwani mnaishi pamoja kumbe?
Tutaongeza. Leo tumekuja kuongeza.
Okay.
Hivi ipo, lakini tumekuja kuongeza. Yeah.
Okay. Wewe kwa upande wako nini ambacho unamchukulia kishemeji?
Huyu jamaa haamini kabisa.
Hapa. Sasa huyu huwaga anavaa sana. Ehe, yani kukiwa na ka occasion kidogo tu tunaingia, tunachukua kigauni, tunachukua viatu, tunaenda. Kwa hiyo sio kwamba mara nyingi sinunuage eti surprise sijui nini. Mara nyingi utasikia baby, Jumatano tunaenda sehemu fulani. Mimi najiongeza da, hela hiyo ishaenda ya.
Nini ambacho ushawahi kumletea zawadi au zawadi unapenda kumletea zawadi gani ya nguo?
Magauni, viatu sana sana.
Mabaya.
Hayo hapana.
Kwa nini?
Ila hii idi hapa hii inabidi nifanye kitu kwenye masuala ya baya.
Okay, sawa. Labda twendeni tuzunguke kidogo tuone duka.
Ya ndio.
Kidogo wanaenda kutukatia utepe pale wakiingia.
Ah.